Bwana asifiwe. Jinsi ya kuomba kama tai. Sasa madamu tumesema tuombe kama tai, lakini ni namna gani unaweza kuomba kama tai? Ni jinsi gani unaweza kuomba kama tai? Ndio kitu ambacho nataka nikigusie, na ili uweze kuelewa kwamba kuomba kama tai kukoje. Niliweza kugusia jinsi ya kuomba kama tai kwamba ni mtu anayeomba bila kushusha viwango. Amen. Unajua kuna ile kushusha viwango, unaomba mara leo umeomba kwa spidi, mara leo umedrop. Kuomba kama tai unaomba bila kushusha viwango. Sema kuomba bila kushusha viwango. Na kama uko na jirani yako namsaidia wakati fulani na yeye ajisikia anasikia neno la Mungu, tuseme amen. Haleluya. Kuomba bila kushusha viwango. Sasa nimeongelea vitu vingi, lakini leo nataka niingie kwenye kipengele kinasema siri ya kumweka mtu unayemwombea au ya kujiweka mwenyewe unayeomba katika dozi ya maombi ya kama tai. Unajua watu wengi sana tunashindwa kuona miujiza kwa sababu tunadhania kila kitu kinaweza ikafanyika tu leo ghafla nini. Sawa. Sasa hii ya kuamini maombi unayoomba unaweza kafanyika muujiza ghafla ni wazo zuri na imani nzuri, lakini si mara zote muujiza unaweza ukatokea dakika hiyo hiyo. Kuna mtu ananielewa? Na watu wengi ambao wanaifikiria tu kwamba tu madamu nimeomba leo basi kesho safi. Ni nzuri kuwa na matarajio hayo, lakini ni matarajio yanaweza kukuvunja moyo sana. Unanielewa? Lazima Yesu alisema hivi, mkisali salini hivi. Maneno ya mwisho akisema nini? Mapenzi yako yatimie. Kwa hiyo katika maombi yako ambia Bwana, nahitaji muujiza leo, ikiwa ni mapenzi yako basi muujiza ni upate leo. Lakini usiwe unayefikiria kwamba madamu nimeomba basi ninaamini kwamba kesho sitaamka na tatizo. Ni wazo zuri, lakini mapenzi ya Bwana pia yaruhusu yatimie. Pointi yangu ya msingi vipi? Kama wewe ni muombaji ambaye unayeomba ukitarajia muujiza saa hii hii, sawa eh? Saa hii hii, kesho ukiamka na lile tatizo, sema kumbe Mungu muongo. Kuna mtu ananielewa ninachokwambia? Unamwona muongo kwa sababu gani? Yaani uliweka sijui imani au mawazo. Maana kama imani yako ingekuwa kubwa ingesababisha muujiza. Uliweka mawazo ya kusema kwamba basi madamu nimeomba hapa, basi ugonjwa haupo au shida haipo, au kama hela tu nitazikuta ziko nyumbani, si ndio? Ukaenda nyumbani ukakuta hakuna nini? Hakuna hela, muujiza haukutokea. Sasa sema, mbona niliomba, nilikuwa naamini kabisa nitakuta hela nyumbani, mbona hazipo? Unanielewa eh? Sasa maombi ya kuomba alafu ukiwa, mimi hiyo sisemi imani, nasema ni tamaa. Ile tamaa yako natamani muujiza ufanyike, sio imani. Ukiwa na imani hata leo inawezekana, lakini una tamaa ya kutaka jambo lako lifanyike leo. Tunapaswa kuwa na imani jambo letu lifanyike leo, lakini tusiwe na tamaa ya jambo lifanyike leo. Umenielewa? Lakini hata hivyo, wakati hata unapotaka jambo lifanyike leo, mwambie Bwana, hiyo iwe kwa mapenzi yako. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu unaweza kukata tamaa. Unaweza kukata tamaa iwapo kama umeweka matarajio ya haraka haraka. Kama muujiza usipotokea, unaweza kukata tamaa kwa sababu uliweka matarajio ya haraka haraka. Unapaswa kuweka matarajio ya uvumilivu. Matarajio ya uvumilivu, kusema kwamba Mungu ambaye ninayemuomba naamini amesikia sana, wakati wake atafanya jambo hili liwe dhahiri.
Amen.
Umeelewa? Lakini ukiomba ukaweka limiti kusema kama asipofanya kesho najua si Mungu, hiyo ni hatari sana. Mungu wakati fulani anapokuona wewe unataka mambo yafanyike haraka haraka, anakuona wewe huna imani pia. Wakati fulani Mungu unakuwa na confidence. Si unajua inawezekana ukaenda sehemu fulani kwenye Familia ama hoteli fulani, au umepelekwa eneo fulani, unakuta kuna mavyakula hujawahi kuyaona. Sasa usipoangalia pale, unaweza hata ukakanyaga mtu, kwa sababu unaona kwamba mimi kwanza ndio niwahi chakula haraka haraka nini na nini. Ikaushe tu, ujifanye kama unavijua hivyo vyakula wala huna pupa navyo. Umenielewa? Lakini unaona ni vyakula hii sijawahi kuiona, alafu na imind kweli kweli hii ni vyakula. Usipoangalia unataka uwe wa kwanza kwenda kuchukua chakula kule. Lakini unaweza ukajikausha, ukajifanya kama nini? Unaviona ni vya kawaida tu. Umeona eh? Yaani unakataa ile kuonyesha uko na panic ya kile kitu. Kwa hiyo hata mbele za Mungu tunapoomba tusimuonyeshe Mungu kama tuna uroho au tuna panic. Yaani uonyeshe umerelax kumsubiri katika ombi lako. Yaani umerelax kumsubiri kwamba pamoja nina hii shida lakini nakusubiri wewe uamue. Si kama ananielewa? Yaani pamoja nina shida hii lakini nakusubiri wewe uridhie kunifanyia hichi. Usifanye kwa sababu mimi nataka, fanya kwa sababu pia na wewe unataka. Si kama ananielewa? Yaani lazima umwache Mungu afanye maamuzi juu ya ombi lako liloomba. Umeona, sio unaomba maombi alafu unataka kumshinikiza Mungu afanye kwa maamuzi yako. Hapana, muombe Mungu lakini pia muachie nafasi kwa wakati na majira anayotaka afanye. Hata kama uko kwenye maumivu, basi mwambie Mungu, niko tayari kuvumilia haya maumivu mpaka utakapotaka kujibu maombi yangu. Kuna mtu ananielewa? Walokole wengi tunafundisha maombi yale ya fasta fasta hivi, tunadhania yanatusaidia. Umwambie Bwana leo wala sio kesho, ni sawa. Lakini tusifanye vitu kama vile maigizo fulani ambayo ya kitoto kitoto. Ukweli lazima Mungu anatakiwa umpe nafasi afanye maamuzi juu ya ombi lako. Umepeleka maombi, basi Mungu pia anatakiwa aamue kwenye maombi yake. Akiamua anaweza kukufanyia hata saa hiyo hiyo na dakika hiyo hiyo, au anaweza kukufanyia baada ya muda fulani anaotaka yeye. Lakini usilazimishe. Ukilazimisha unaweza kukata tamaa haraka kwenye maombi, maana ukiona kwamba mambo kama hayajaenda vile ulivyoomba utajisikia vibaya, utakata tamaa, kwa sababu unaona nimeomba halafu naona ule muujiza unachelewa. Kwa hiyo unajisikia unakata tamaa, unajisikia vibaya kwa sababu umeweka matarajio ya fasta fasta, umeweka matarajio ya haraka haraka, umeweka matarajio ya saa hii, umeweka matarajio ya dakika hii. Ndio maana utakata tamaa. Lakini ukisema kwamba Bwana nimeomba na ninakusubiri, hutakata tamaa. Maombi kama tai, unaomba halafu unamsubiri Mungu. Leo hii watu wengi wamekufa kwenye uombaji kwa sababu umeomba, ulizania jana ile ile Mungu angefanya kama unavyotaka wewe. Mungu asema mimi sifanyagi hivyo, nafanya kama ninavyotaka mimi. Kwanza akikuona una kihelehele ndo anakuchelewesha kusudi. Akikuona una kihelehele leo leo tu, kisha nikiamka pale mambo yawe safi, utakoma kama nitakufanyia. Anakudiscipline, ndio tulia hapo kwanza. Sawa. Lakini ukienda pale unasema wewe Mungu, madamu nimekuomba naamini utafanya, hata ukiamua zibaki siku 10 au miaka 10, mimi nakusubiri, lakini najua utafanya. Mungu akikuona una subira kubwa atakufanyia haraka. Lakini akikuona una haha, una haraka si nini? Jamani, maana ya kuomba kwa nini? Bwana asifiwe. Kuomba maana yake unataka ridhaa ya yule unayemuomba afanye. Sasa wewe mbona kama unataka kama sina nisemeje? Yaani unaomba halafu una command, si unafanyaje? I don't know. Umeelewa? Yaani ni kama unyang'anyi fulani. Yaani kama ingewezekana kama hicho unachokiomba ndio umeingia kwenye nyumba, kuna store, kuna nini, inawezekana ukaenda mwenyewe kufungua mlango ukajichukulia. Umeona? Maana umekuwa na haraka, unaona huyu nikimsubiri wewe mpaka aje kunipa atachelewa, acha nifungue nichukue mwenyewe haraka. Ndio maombi tulionayo ya kunyakua nyakua haraka haraka. Na ndio maana utashangaa walokole wengi wako bize na maombi lakini hakuna kinachofanyika. Maana maombi wanayoomba ni maombi ya kumlazimisha Mungu. Mungu huwa halazimishwi. Mungu anaombwa lakini pia anahitaji umpe nafasi aamue kama Mungu kwenye maisha yako.
Ayubu aliumwa miaka na miaka na anaona kabisa mpaka mwili wake unatoa maji. Anapolala kwenye ardhi, ardhi ile inatengeneza udongo, anaamka na udongo anadondosha chini. Mungu alimuona Ayubu, lakini hakumponya Ayubu haraka, hakumfungua Ayubu haraka, maana alihitaji amponye Ayubu kwa wakati na majira anayoyataka yeye. Lakini pia alitaka kumuona Ayubu kama ni mvumilivu, anamheshimu Mungu, anamwamini Mungu kwamba madamu ameomba anaamini Mungu atamponya, atamsubiri, haendi kwa waganga. Akamsubiri Ayubu, akasema ngoja nimwache, labda nikimwacha leo maumivu yakizidi sana, sema basi ngoja tukaangalie kwa mganga mwingine, Mungu tu atatusamehe, maana alisema jisaidie na mimi nitakusaidia. Ngoja tukaangalie angalie na huku, maana naona tuliomba kimya, twende tukaangalie na huku. Ayubu hakwenda kuangalia sehemu nyingine. Haleluya! Alimwamini Mungu wake hata kama anachelewa, lakini atafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Aliendelea kumsubiri, siku zikaenda, miezi ikaenda, majira yakapita. Alisubiri mpaka Mungu mwenyewe anyoshe mkono juu ya ugonjwa wake, anyoshe mkono juu ya umaskini wake. Leo walokole wa leo, Mungu akichelewa kujibu, unatangulia mwenyewe kunyakua muujiza bandia. Yaani tuko hivyo. Yaani Mungu yani anachotakiwa ili awaokoe viumbe tulio sasa hivi hapa, ajibu haraka. Akichelewa tunachapuka. Akichelewa jamaa akachapuka. Yaani hapa watu wengi mliopo au tuliopo mahali hapa, Bwana akichelewa ni kosa la jinai, tunachapuka, tunamwacha Bwana. Tukimwacha kule, tukienda kule afu tunarudi tupo. Tupo hapa Bwana. Kumbe tushachapuka afu tunarudi kwenye site. Kwa Mungu mpe nafasi, Mungu mpe nafasi kwamba aamue kukutendea jambo fulani. Ni kweli nataka muujiza leo, nataka maisha yangu yabadilike leo, nataka niwe kitu fulani leo, nataka nipokee uponyaji leo, nataka nifunguliwe leo, lakini nimpe nafasi Mungu aamue kunitendea jambo. Kuna mtu ananielewa? Yaani relax kwenye ufalme wa Mungu. Unajua ukiwa na imani huwezi kujisikia vibaya kwa sababu eti nimeomba afu najisikia bado kama shida ipo. No. Yaani hata kama shida ipo, lakini Mungu najua keshasikia na atafanya. Hata akichelewa, lakini najua yuko kwenye process ya kuamua kunifanyia jambo fulani. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo imani maana yake, hata tunasomaga ile maandiko, si wanawali 10 wenye hekima, si watano wana hekima, nini na nini, tunasoma zile story, lakini maana yake nini? Maana yake ni ile hali ya kuwa na subira. Bwana apewe sifa. Yaani mtu anakuwa na subira na Mungu wake mpaka pale Mungu atakapofanya jambo. Tuseme amen. Kama wewe ni muombezi, siri ya kumweka mtu kwenye maombi, dozi ya maombi kama tai ni mweke ratiba ya kuja katika maombi kila siku na umuombee kila siku hadi tatizo lake litakapoisha. Na kama wewe unataka kuingia kwenye dozi ya kuomba kama tai, ukianza kuombea tatizo lako licholee alama kabisa, kusema hili nitaliombea mpaka muujiza wangu utakapotokea. Yaani sitaacha, nitaomba mpaka muujiza utakapotokea. Kwa kuomba kama tai manake ni kuomba kwa mfululizo mpaka Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Yaani unaomba kwa mfululizo, si kama lugha inaeleweka. Yaani unaomba kwa kushikilia mpaka Mungu afanye. Yaani unaomba kwa kufuata. Unajua dozi manake unaomba mpaka, yaani unatumia ile dozi mpaka itakapomaliza tatizo. Unajua hii labda inahitaji, ugonjwa huu unahitaji siku 5. Basi unakuwa na ile dozi ya kumeza hizo dawa au sindano kwa siku hizo. Kwa hiyo maombi kama tai pia, manake mambo yetu tunayoyaombea huwa yanahitaji kiwango fulani cha maombi. Ndio maana nikasema dozi, kiwango fulani cha maombi kinahitajika. Maana yake kwamba unaweza ukasema umeomba, lakini kuna kiwango cha maombi yako hakijatimia.
Ndio maana unaweza kuona muujiza haujatokea. Kwa hiyo unahitaji uwe na kiwango cha maombi yanayotosha kufanya jambo la aina fulani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 18 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, huyu mwanamke alimwendea kadhi ampe haki yake siku ya kwanza, lakini haikutosha apate haki, akamwendea na siku ya pili, haikumtosha kupata haki, akamwendea na siku ya tatu, haikutosha apate haki, akamwendea siku ya nne, akamwendea siku ya tano, akamwendea siku ya sita, ena akamwendea, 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 mwisho wake ikafikia sehemu ile hali ya kumwendea kuendea ilitosha kumfanya yule kazi kuchoka na kuona sasa hana njia nyingine zaidi ya kumpa muujiza wake, jinsi ya kumpa haki yake. Kwa hiyo na wewe unaweza kuona kama Mungu hawezi kufanya muujiza, lakini kuna kiwango cha uombaji ukipiga double double hivi, double double prayer, haleluya, Mungu hana jinsi isipokuwa akupe muujiza wako. Usiku umeomba, asubuhi umeomba, mchana umeomba, jana umeomba, juzi, na hupunguzi maombi, imani yako haitindiki, hununguniki. Wewe ni kumwendea, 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 kumwendea kila siku. Yani kila siku naomba, yani wala hukati tamaa, yani kila siku uko vile vile, yani kila siku uko kwenye kiwango kile kile, yani haupungukiwi imani hata kidogo, na kila siku prayer after prayer. Bwana atasema huyu mtu nishamchoka. Haleluya. Acha nimpe anachokitaka. Hiyo nakupa siri ya kuomba kama tai, manake unafuatilia maombi yako ukijua Mungu yeye sio kama hakuoni, Mungu anakuona, Mungu anakujua, maombi yako anasikia, ila amenyamaza. Kama amenyamaza, nitamsumbua mpaka ajibu maombi. Lugha inaeleweka? Yaani ukileta usumbufu wa kufuatilia fuatilia, inafikia sehemu Mungu anaona hapana, huyu lazima apokee muujiza. Sasa nataka nikupe kitu fulani uelewe. Maombi yana kiwango fulani yakifikia, no otherwise ni kupokea muujiza. Kulingana na kiwango cha ufuatiliaji wako kimekuwa too much. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukasema umeomba, lakini kiwango chako cha ufuatiliaji hakijafikia kiwe too much kwa Bwana wa majeshi. Umeelewa? Kikiwa too much, hana uchaguzi mwingine zaidi ya kufanyia muujiza. Kwa hiyo kinachotakiwa uelewe kwamba unatakiwa ile dozi yako kila unapoomba unaadi, unaadi, unaadi. Yale maombi yako ni kama, nichukulie, nikupe mfano mmoja, sikujajiandaa, lakini ni kama ubebe vitu fulani kadhaa ambavyo unavyovipanga. Cha kwanza kinanyanyuka, sawa? Unavipanga, vinanyanyuka, vinanyanyuka mpaka vinakuwa hivi virefu. Kila unachoomba kimewekwa. Kila unachoomba kimewekwa. Kila unachoomba kimeweka mpaka kinakuwa mlima mrefu. Hayo maombi unayoomba hayapotei, maana Biblia inasema maombi yako mbele za Bwana ni kama uvumba. Yaani ukiomba ni kama unafukiza kule mbinguni. Kwa hiyo hakuna maombi yanayopotea, ni imani yako kusema labda haya maombi hayajasikika, lakini maombi yako unayoomba yamesikiwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe kwa kufuatilia mpaka muujiza uweze kufanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Kila siku omba, au kila siku ngoja na labda niongee kwenye swala wale watu tunaombea. Unaletewa na mtu ana matatizo atakiwa umuombee. Sasa unaweza ukaomba, ukaomba bado, ukaomba, unasema siwezi kumwacha huyu mtu ninayemuombea mpaka aweze kupona kabisa, mpaka afunguke kabisa. Unaomba. Sasa athari yake ni moja. Kama Mungu itampendeza muujiza utokee, kwa sababu umeng'ang'ania mpaka humwachi mpaka apokee muujiza. Muujiza ukitokea utapata nguvu, usipotokea utachoka mara saba, maana umejiandaa muujiza utokee leo na umegoma. Haleluya, ngoma imegoma mzee. Ndio maana hata mipepo mingine kama unakemea mapepo, unakemea mapepo, yanatoka anarudi, yanatoka anarudi. Mwambia sasa hapa kesho asubuhi aje. Unapiga prayer simple tu, wala huna haja mpaka kauli kauke. Piga prayer yako pale, imetosha, jioni arudi tena hapa. Sawa. Asubuhi kesho arudi tena. Yaani wewe jipange kumpokea asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kama dozi.
Huyo mtu mapepo yatamwachia kabisa kabisa. Kulikoni kulazimisha mipepo yote yatoka mwaka 1947 itoke siku moja, haitatoka mingine. Mwisho wako utapata TB, maana utakama maiki unashika maiki itatengeneza mikaboni mpaka unaimeza mikaboni yote na pepo lisitoke. Bwana Yesu sifa. Ni mbavu inatoka inauma, unahemea juu mbavu zinauma. Muombee halafu mwambie aende, kesho arudi, kesho kutwa arudi. Yaani mfuatilie kama mwezi, miezi mitatu, hakikisha huyo mtu usimwache, na kila siku ukutane naye umwombee mpaka atakapokuwa amefunguliwa complete. Kuliko ni kulazimisha siku moja hiyo hiyo mtu huyo afunguliwe complete. Kuna mtu ananielewa? Sasa wewe ukielewa uzoefu huu, watu wako naye waombea watashuhudia miujiza simple, wala wewe mapafu hayaumi. Unaelewa? Maana wengine watu wanaombea mpaka wanaonea huruma, na wengine wanaombea kama vile wanasukuma mkokoteni. Unanielewa? Piga pawa. Huna haja ya kumuhisi shetani ana nguvu eti. Yale makeke unayeona, sitaki, uongo, wewe utoke wakati unachomwa. Pengine kishatoka tayari nje, yule mtu anajifanya yuko pale, sitaki, kumbe kishatoka. Yule ni muongo. Shetani lazima umuelewe. Anaweza akasema hatoki, kumbe kishatoka. Saa hizi yuko Kibaha. Anakuambia sitaki, nimeshikilia, nimemwingilia toka mtoto mdogo, ni mali yangu, kumbe kishatandikwa mpaka miguu imevunjika na hayumo humo, ila anaweka uongo pale. Unajua shetani anaweza akaongea hata akiwa Ulaya, anaongea ndani ya mtu hapo. Unaelewa hivyo? Kwa sababu yeye ni roho. Anaweza akawa yuko Ulaya akaongelea hapo, ukadhania yupo hapo. Ukiwa mchanga katika maombi unadhania yupo, lakini mwambie shetani haupo hapa. Bwana apewe sifa, na huwezi kukaa hapa. Amen. Shetani akikuona una confidence na unaelewa uongo wake, hatakaa. Vinginevyo unamwombea mtu kila siku, unamwombea atoka shetani, mimi sitaki. Hatoki kwa nini wakati umemtaja Yesu? Kwa nini asitoke? Wewe unafanya mchezo na Yesu? Bwana apewe sifa. Mimi sitoki, sitoki. Unamwambia mara sitoki, nipo, nipo. Ambia kama upo toka live nikuone. Maana hapo unasema upo, toka live, tembea kwa miguu yako kama upo kweli. Yaani shetani asichezee akili yako akakuharibia wakati. Umeona? Yaani asikuharibia. Shetani akikuona wewe mwenyewe unayekemea huna imani, atakufanyia vituko. Shetani ana vituko. Mara anakuambia niko kwenye kucha. Kutoka kwenye kucha niko kwenye nywele. Unywele hapa. Mara niko kwenye mgongo hapa. Mara mimi si niko kwenye koo hapa. Mwambie shetani shika adabu yako. Bwana apewe sifa. Mwambie shetani shika adabu humo, na huwezi kukaa humo. Moto niliouweka huwezi kukaa. Na kama unaweza kukaa, kaa tuone. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wakati fulani unapofanya huduma hizi za maombezi na ufunguaji lazima uwe makini, kwa sababu shetani yeye kwanza anakusoma akili yako. Sawa? Ngoja nikwambie, pepo anaweza kukutengenezea kiini macho ukamtoa halafu ukamuingiza mwenyewe hivi. Unanielewa? Kwa nini? Kabisa unaomba pepo ametoka, halafu anakutengenezea uongo ukadhania kama bado yupo. Sasa ataingia kwa sababu ya wewe kuhisi kama bado yupo, ataingia kwa hisia zako, kwa sababu ushahisi kama bado yupo. Sasa yeye atatumia pamiti ya kuhisi kwako bado yupo, anaingia tena. Naelewa Kiswahili nilichokwambia? Pepo anaweza akatoka na akaingizwa tena na mawazo yako. Unanielewa ninachokwambia? Inawezekana umefunguliwa pia wewe unayeombewa, mapepo yamekutoka, lakini hisia zako zinamrudisha pepo. Na ndio maana mtu anayeombewa lazima afundishwe jinsi ya kumfungia shetani mlango ili asirudi. Na mlango mmojawapo ni mlango wa hisia, kumwambia shetani hutakuwa tena wewe ndani ya mwili wangu huu. Yaani huna nafasi tena ndani yangu. Unakiri kwamba shetani hana nafasi. Unafunga hisia za kuhisi anaweza kurudi. Maana lazima ifikie stage ya kuona kwamba shetani hawezi tena kukaa ndani mwako.
Lakini kama bado hisia zako zinahisi kwamba shetani anaweza kurudi, maanake tayari unamrudisha kwa hisia zako.
Amen.
Biblia inasema tuna silaha zetu zina uwezo wa kuangusha hata ngome, tukiangusha kila mawazo.
Mawazo gani? Ni mawazo ya shetani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mawazo ambayo tunaweza tukayaangusha ni yale mawazo ya shetani. Sema amen.
Amen.
Tunayaangusha kwa sababu shetani anaweza kutumia mawazo akaishi ndani mwako kupitia mawazo ambayo anakuaminisha yupo. Anakushawishi uamini yeye anaweza kukaa ndani mwako na hataweza kutoka. Na ametengeneza mawazo ya kukufanya uamini kwamba shetani yeye hawezi kutoka hata siku moja. Na maanake mawazo yako yamefungwa na yamekamatwa kuamini kwamba shetani uwezo alionao siwezi kumtoa. Hawezi kutoka kwenye maisha yangu. Ndio mawazo ambayo, kwa hiyo hayo mawazo yenyewe tayari yanamlinda shetani asitoke. Ndio maana tukiwa ufundishe sasa pia namna ya kuwaza upya kwamba shetani hana uwezo na hawezi kukaa. Unapofundishwa mtazamo mpya wa juu ya shetani uwezo wake, na ukauamini mtazamo kwamba shetani hana nguvu, hana uwezo na hawezi kukaa, maana wewe si mali ya shetani.
Amen.
Na mtazamo huo ukiwa umeuelewa na ukiukiri, maanake shetani hawezi kupitia mawazo yako kurudi tena ndani.
Amina.
Lakini shetani, nataka nikwambie kitu kimoja, shetani anaweza akaingizwa ndani mwako. Ukaenda kwenye sehemu fulani ya maombezi, hata mtu huna mapepo, ukashangaa ukawa na mapepo. Kwa nini? Mtu anasema pale pale shetani, pale pale shetani, pale pale shetani, pale pale vipi? Sasa tayari shetani anapewa access pale palipolengwa, pepo lanalia pale. Sikisha sema ni pale, ataonekana pale. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kwa sababu gani? Kwa sababu yule anayeombea kisha sema pale, au anasema itika. Sasa kama shetani akiambiwa itika, kwa nini asiitike? Anaitika. Lakini anaitika kupitia amri ya mhubiri ambayo alosema aitike kanisani, ataitika. Kuna mtu ananielewa anachosema?
Amina.
Yaani shetani ana mchezo mmoja wa kijinga sana usipoelewa. Kwa hiyo kuna wahubiri wanaweza wakarilizi mapepo yakaingia ndani ya watu. Halafu wao wakajifanya wanatoa mapepo. Wanayaingizaje? Kwa sababu wanawaaminisha watu wana mapepo. Tayari ukishatengeneza, sijui kama lugha inaeleweka. Shetani anatumia sana akili, yale mawazo yako unavyowaza na unavyoamini, na anasafiri na yale mawazo na anajitengeneza kitu fulani. Kumbuka haya mapepo maana yake wengine wanaita ni majini. Sawa? Majini asili yao ni kutumwa. Wanasubiri amri. Ndio maana kama wewe ukiongea kitu mbele ya jini kuamini kwamba anatakiwa awe sehemu fulani, anaweza kuwepo hapo hiyo sehemu. Ndio maana Yesu wakati alipokewa alikuwa anakemea mapepo, mapepo yalishindwa kufanya uamuzi yaende wapi, yalisubiri amri ya Yesu. Kwamba ukitutoa usitupeleke shimoni, usitupeleke si wapi, turuhusu kuingia kwa nguruwe. Kwa hiyo hawawezi kuingia kwa nguruwe mpaka Yesu aruhusu waingie kwa nguruwe. Nisikilize vizuri sana. Kwa hiyo mhubiri akikosa umakini anaweza akaingiza mapepo ndani ya waumini kupitia amri anayoitoa ama hisia anazohisi juu ya mkutano alionao, kwamba anaamini shetani yupo kwenye mkutano. Kwa hiyo shetani sio atakuwepo kwa sababu yupo, atavutwa na hisia za mhubiri, atakuwepo ndani ya watu. Kuna watu wengine wanasema kwamba yani hajawahi kabisa kuhisi kama yeye ana mapepo. Anaweza akaenda kanisa fulani, wanashangaa akagaragazwa na wengine kwa bahati mbaya hata akajisaidia haja ndogo au haja kubwa. Mapepo haya nimeyatoa wapi? Kumbe umeingiziwa mapepo pale kanisani kupitia hisia za mhubiri. Na wengine kwa makusudi kabisa wanaachilia hizo roho. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ninachotaka nikwambie, tunaweza kumzuia shetani kupitia hisia zetu, kwamba shetani hana mamlaka kwenye maisha yetu. Tuseme amen.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa unapomweka mtu katika maombi kuomba kama tai, Itakusaidia wewe ifikie mahala mtu ule akutane na muujiza wake halisi. Halafu wewe hutachoka, hutakata tamaa pale unapoona maombi yani maombi yale hayajajibiwa haraka, hutakata tamaa. Tuseme amen.
Amen.
Kuomba kama tai ni kuomba huku ukiwa imani yako umeipandisha juu na kukataa kuishusha hadi muujiza utakapotokea. Yaani imani yako lazima uipandishe juu, alafu nakataa kuishusha ile imani yako. Shetani anaweza, wakati unapoamini, shetani anaweza kuleta mawazo. Na anasema hivi, kama kuna mtu ambaye unaombewa mara kwa mara unahisi kwamba unafyatuka mapepo. Sasa unachotakiwa kwanza uweke imani. Yaani pale pepo anapotoka anakuja analeta mawazo fulani ya kuonyesha kwamba hajatoka. Sasa wewe unatakiwa kumwambia pepo, wewe umetoka na huwezi kukaa ndani mwangu tena. Unapoweka ukiri wa namna hiyo, maanake tayari shetani anajua kwamba unauelewa kwamba yeye hana nafasi kwenye maisha yako. Na pepo hawezi kukaa. Maana hayo maneno anayesema kwamba anajua wewe shetani huwezi kukaa ndani mwangu tena. Ukisema hivyo tayari hiyo ni amri ambayo shetani inamnyima nafasi na uhalali wa kukaa ndani mwako tena. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ni hivyo, na wewe mhubiri uwe na imani ya kuamini unapoomba kwamba pepo anatoka. Shetani anapokudanganya bado yupo, inawezekana yupo, kumbe hayupo, ila anakudanganya kwa sababu anajua huna uelewa na huna macho ya kiroho. Anakudanganya yupo. Utaomba mpaka kesho. Vituko juu ya vituko, vituko juu ya vituko. Lakini akikuona una uelewa, shetani hawezi kupata nafasi. Kwa hiyo unapomtoa mapepo, kemea mapepo. Ukiona muda umetosha, tengeneza ukiri. Mwambie shetani ushashindwa. Sawa? Si umeomba sana? Sasa unatengeneza ukiri, unamwambia shetani umeshashindwa. Na humu ndani ya huyu mtu huna nafasi tena. Huna mamlaka na huna nafasi tena ya kurudi ndani ya huyu mtu. Kwa jina la Yesu, mwambie nenda rudi kesho. Kesho nakuja tena pale. Piga pawa. Unaweka ukiri na mwenyewe unamfundisha kukiri. Kesho kutwa hivyo hivyo. Unamuombea, unamfundisha kukiri kwamba pepo hana nafasi. Na wewe mwenyewe unakiri hivyo. Ukienda naye anafunguliwa vizuri zaidi kulikoni ile ya kuforce. Yaani anafunguliwa, anakuwa huru kabisa kabisa, yani huru kabisa mbali na mapepo. Kwa sababu umefuatilia vizuri ukang'oa mizizi yote. Shetani hawezi kuwa na nafasi tena, tuseme amen.
Amen.
Sasa nataka nifanye hitimisho kidogo kwenye kipengele cha watu waliofanikiwa katika maombi hayo kama tai, yayo ya kumweka mtu kwenye dozi. Kwa hiyo nakutajia mtu mmoja tu kwa leo kwa sababu ya muda wangu ulivyokuwa mdogo. Mtu wa kwanza kabisa Elia. Mtu wa kwanza Elia na Elisha. Nimetaja watu wawili hapa kwenye kipengele, Elia na Elisha. Walikuwa na maombi haya na yamewaletea matokeo katika matokeo hata maiti zilifufuka. Walikuwa na maombi haya. Yalisababisha mpaka miti kufufuka. Lakini maombi yao yalikuwa sio maombi ya papara, yani walikuwa ni maombi wanafuatilia yale maombi mpaka inafikia sehemu muujiza unatokea. Kisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 18 42 46. Nimetaja nini? No, Wafalme samani. Wafalme wa kwanza 18 42 46. Narudia tena. Wafalme wa kwanza 18 42 46. Sasa hapo tunamuona Elia alivyofanya maombi. Aliomba mara ya kwanza ili mvua inyeshe. Mvua hakuna kabisa. Akarudia tena. Akarudia tena. Akarudia tena. Akarudia tena. Akarudia tena mpaka mvua ikanyesha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo wakati unapoingia kwenye maombi kama unajua ni kwa nini Elia alirudia rudia kuomba? Alivyokuwa anaomba alikuwa anaiona mvua katika ulimwengu wa roho kwenye imani yake. Haleluya. Yaani aliona japokuwa anasema mvua haipo, lakini kwenye imani yake anaiona mvua ipo.
Amina.
Na ndio maana alirudia tena, alirudia tena, alirudia tena, kwa sababu mvua aliiona katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapoomba kama tai na ukiomba kwa mfululizo mpaka muujiza utokee. Yaani Eliya aliomba mpaka mvua iliponyesha, hakuacha mpaka mvua imenyesha. Na wewe unapoomba, omba mpaka muujiza wako utokee, usikatishe maombi. Simaanishi uombe usiku na mchana, lakini omba kila mara, kila mara, kila siku, kila mara, kila mara, yaani kila siku rudia, rudia, rudia. Labda niweke sawa. Watu wengi wanakuwa na maombi mengi sana, lakini wewe chagua ombi moja au mawili au matatu, lakini chagua ombi hili, omba kwanza mpaka Mungu afanye hilo. Yaani pambana mpaka Mungu afanye hilo kila siku, kila siku, hata ikipita mwaka, hilo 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 mpaka kieleweke.
Amen.
Unapo